Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu Waislamu. Hatuna budi kuzidi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya na uzima ambao anazidi kutujalia. Hatuna budi kusema alhamdulillah rabbil alamin. Hii leo ndugu zangu Waislamu, nimekuja na mada kidogo ambayo inawahusu wenzetu upande wa pili, kutokana na mambo ambayo nimeyaona ambayo wanayafanya, ambayo hata katika hivyo vitabu vyao wanavyoviita vitabu vitukufu kama Biblia wanavyosema kwamba mtu yani mila, kuna mila ambazo wenzetu wameiga. Hizo mila wameziiga wapi? Wameziiga kwa wazungu. Na katika kitabu chao wanachokisema cha Biblia hivyo vitu havipo. Ni kitu gani hicho? Kwamba tunaona wenzetu wa upande wa pili wakitangulia mbele za haki wanavyosema wao, yani mtu akifa anachongewa kaburi, jeneza, anachongewa, anatengenezewa jeneza, anavalishwa nguo nzuri za gharama, anazikwa, wengine wanazika mpaka na viatu vizuri mtu kavaa. Sasa hivi vitu katika Biblia hakuna sehemu ambayo imeeleza kwamba bwana, taratibu za kifo, mtu akifa atafutiwe jeneza, achongewe jeneza, then awekwe kwenye jeneza akazikwe. Kwa sababu gani nasema hivi? Hichi kitu hakipo, kwamba ukiangalia kama wanavyosema wao, kwa sababu wao wanaamini kwa Yesu alikufa. Sawa, tuende na fikra zao hizo kwamba Yesu alikufa. Tuangalie ni namna gani Yesu ambavyo alizikwa. Yesu namna alivyozikwa, Yesu alizikwa kwa sanda tu peke yake. Umefahamu? Yaani sanda tu peke yake. Kipindi ambapo wao wanavyosema Yesu alikufa, basi hakufa. Alikufa sawa, kama wanavyosema wao alikufa, sawa, alikufa, lakini alizikwa vipi? Hakuzikwa na nguo za gharama, hakuzikwa na kitu chochote, kwa mujibu wa Biblia inavyosema. Kwa mujibu wa Biblia, Yesu alizikwa na sanda tu peke yake. Sanda tu peke yake ndicho kilichompeleka yeye kaburini. Lakini sasa leo hii tunaangalia, tunaona mtu akifa anatengenezewa jeneza la dhahabu, anavalishwa nguo za harama za nini. Hivyo vitu havikuwepo jamani, havikuwepo. Lakini kipindi wenzenu wajanja wanatengeneza hiyo dini yenu, maana ni wazungu, wazungu ndio wametengeneza dini yenu. Kipindi wanatengeneza dini zenu hizo, walikuja na tamaduni zao. Mafahamu, walikuja na tamaduni zao. Sasa na ninyi mmeiga moja kwa moja kutoka kwenye tamaduni za kizungu pasi na kusoma hicho kitabu chenu kinasema vipi. Leo hii mnaingia maharama, sio kwamba eti nini, hapana, lazima niwafahamisheni kwamba leo hii mnaingia maharama kuharamikia vitu ambavyo havipo kabisa. Sasa dini ya Mungu inaingiliwa na wanadamu ni kitu kibaya sana, yaani ni kitu cha ovyo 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 ovyo. Na humo mna viongozi ambao wamesoma hizo dini, mnasema nyie wachungaji si makina nani wamesoma, lakini vitu kama hivi hawaambieni. Vitu kama hivi hawaambieni. Na ukitaka kujua neema ya, yaani ukitaka kujua kwamba kweli Yesu alikuwa ni Muislamu, angalia kipindi ambacho yeye anazikwa. Yaani mimi nachukulia mfano kwamba nyie si mnaamini kwamba alikufa. Mimi nachukulia humo humo kwenye huo msemo wenu kwamba alikufa. Alipokufa alizikwa vipi? Alizikwa na sanda tu peke yake. Muislamu yeyote ambaye anakufa, hakuna Muislamu alishawahi kuzikwa na jeneza, na haitaka itokee eti mtu akachonganishiwe jeneza sio akafanyaje, haitaka itokee. Lakini angalia kwenu nyie, hicho kitu mmekitolea wapi? Hicho kitu mmekitolea wapi? Kwa hiyo ndugu zangu, kila siku wanasema na nitaendelea kusema na nitasema mpaka mseme, yani bado hamjasema mpaka mtasema. Ukweli lazima niwaambieni. Kwa hiyo msiige vitu ambavyo havija kuwepo katika maandiko yenu mnasema matakatifu kutoka kwa watu wengine. Yaani dini ya Mungu inaingiliwa na wanadamu. Mzungu na Mungu ni vitu viwili tofauti. Lakini nyinyi mnamwamini mzungu kuliko Mungu. Ni mtihani mzito sana huo. Ni mtihani mzito na mzito mzito mzito. Kwa hiyo hivyo vitabu kila siku nasema mmepewa msome, someni. Lakini hamtaki kuelewa, someni hivyo vitabu. Leo imeenda kuzika watu na majeneza humu. Mnabeba mjeneza huo, mjeneza una kilo sio ngapi, mnajibebesha, mnafanyaje, lakini mwisho wa siku hicho kitu hakipo kabisa kwenye vitabu vyenu hivyo. Someni, kila siku wanasema someni.
Mkisoma ukweli upo wazi, mbona mtaki kusoma ninyi, hamtaki kuelewa? Ukweli upo wazi, kila kitu kipo wazi. Sasa sijui nini shida. Sawa, Mwenyezi Mungu umuongoa mtakaye na aina anamuokoa mtakaye na umuangamiza mtakaye. Lakini kuna vitu vingine mnataka nyinyi wenyewe mjiangamize wenyewe kwa mikono yenu, kwa sababu kila kitu kipo wazi katika Biblia. Lakini mmeshazoea kupelekwa pelekwa, lugha za mtaani nasema mmeshazoea kupelekwa mpera mpera, unaenda kanisani unaambiwa fungua hapa, fanya hivi, fanya hivi, mtu kafanya, yani mambo chungu nzima. Lakini vile vitu vya muhimu hawafundishi. Somo kubwa ambalo atawafundisha ninyi ni kutoa sadaka, ili mtoe sadaka kwa wingi. Ndio somo kubwa ambalo nyinyi mtafundishwa. Bwana Mungu kasema unatakiwa utoe sadaka, sio na nini nini, fungu la 10, vitu kibao. Lakini mwisho wa siku ni mtu anataka mkono uende kinywani, anachotaka yeye ni sadaka. Ukweli anaacheni kuambia, anakija kanisani. Maana siku hizi angalau wengi wakija makanisani ni sadaka, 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 full stop. Lakini ukweli kama wanacheni kuambia, acheni kuzika watu na makaburi. Hizo ni mila za kizungu. Naonyesheni katika Biblia yenu sehemu ambapo mtu au Yesu ambapo kama mnavyoamini alikufa, alizikwa na nini na jeneza. Nimekosea hapo nyuma, ni jeneza. Acheni kuzika watu na majeneza. Hiyo majeneza mmetolea wapi? Hicho kitu acheni na mjifunze. Yaani msome mjifunze. Sio mnaigaiga tu dini inavamiwa na kila mtu. Subhanallah, ni mtihani mzito sana. Ndugu zangu Waislamu, tuzidi kuombea watu dua, Mwenyezi Mungu nao ajalie, nao waje katika dini ya haki. Naamini mtakuja tu. Yaani mpende msipende mtakuja tu, na ukweli sitaacha kuambia. Maana kuna watu wengine mpaka wananitishia, nyie tishieni fanyeje, lakini ukweli sitaacha kuambia. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.